Karibu ndugu wapenzi watazamaji wa Khaki Media Pro, na leo tena karibu katika kipindi cha Tafakari Nasi. Hivyo kama ilivyo kawaida yetu, tupo na Baba Padre. Baba Padre, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu tena sana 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 sana.
Asante.
Leo umetuandalia nini?
Leo tunaanza kusoma Injili takatifu ya Dominika ya 5 ya kipindi cha Kwaresma, na ningependa basi nisome na baadaye tutafakari mambo ambayo tunaaswa katika Jumapili hii ya 5 ya Kwaresma. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane ni Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi ya 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu walisikia, walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Wengine walisema malaika anasema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hii haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa hukumu ya ulimwengu huu imetupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo.
Sifa kwake Kristo.
Asante.
Baba, nashukuru sana kwa injili yetu ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Filipo na Andrea wanatajwa katika injili hii?
Ndio, kwa kweli kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo sana sana katika hizi Jumapili za mwishoni mwishoni mwa kipindi cha Kwaresma, hata Jumapili iliyoisha Bwana wetu Yesu Kristo alianza kuongea akimelekezea ujumbe wake Nikodemo katika Jumapili iliyoisha, Jumapili ya 4, akamwambia Nikodemo kama jinsi ambavyo siku ile ya kipindi cha Agano la Kale nyoka alivyoinuliwa, basi hivyo hivyo na mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa hiyo akionyesha namna gani Bwana wetu Yesu Kristo ataweza kutuletea utukufu kupitia njia ya msalaba. Hasa na leo pia Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kufanya hadhira yake iweze kuwa ndogo. Hawa Wayunani, watu Wagiriki hawa wanapotaka kuonana naye Yesu. Na kwa nini wanataka kuonana naye Yesu? Kwa sababu Yesu alikuwa pale Yerusalemu, na wao wenyewe ukisoma kitabu cha Yohane, mwinjili Yohane hiyo kwenye sura hiyo ya 12 kwenye mstari wa 18, tayari Yesu alikuwa amefanya muujiza wa kumfufua Lazaro. Sasa walikuwa wa Yunani ama Wagiriki hao walikuwa na maswali mengi pia kumuuliza Yesu juu ya ufufuko. Lakini sasa wasingeweza kumfikia moja kwa moja, wanapitia hawa kwa hawa wanafunzi. Na moja kwa moja hawa huyo Filipo na Andrea wakiwa wanatokea Betsaida, mji ambao pengine walikuwa na ufahamu ulikuwa umechanganyikana na hawa Wayunani, ilikuwa ni rahisi kuweza kuwafikia. Kwa hiyo wanapoenda kumfuata Yesu wakitaka kuonana naye, wanakutana kwanza na huyu Filipo, wanamshirikisha jambo lao, baadaye Filipo naye anamshirikisha Andrea. Kwa pamoja Wanaenda wanazungumza na Yesu. Hatujaambiwa hasa walizungumza na nini, lakini tu ile dhana ya kwamba Yesu anaanza kupunguza hadhira yake iweze kuwa ndogo, kwa sababu nakumbuka kwamba pale mwanzo Yesu alikuwa anaongea na watu wengi, Mafarisayo, Masadukayo, wanasheria, watu wenye wadhambi mbalimbali, anawapa majibu mbalimbali. Hasa huku mwishoni Yesu anazidi kupunguza hadhira yake, ni kama anafikia kwenye hitimisho la kazi yake. Hivyo anataka kusisitiza mambo machache ya msingi na kwa watu ambao kwa kweli wanajulikana kabisa, na watu kupitia hawa watu wachache watu waweze kuyaelewa. Ndio maana kwenye Jumapili iliyopita anazungumza na Nikodemo, na leo pia ana ujumbe lakini anauelekeza kabisa kwa Andrea na Filipo. Kwa hiyo anapunguza hadhira yake, lakini anataka ujumbe wake kabisa, kile cha ujumbe wake uweze kujulikana. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwishoni hapa Yesu anapunguza hadhira yake na anataka ujumbe wake ueleweke zaidi. Na ndio maana tuambiwe walichozungumza na Yesu hawa kina Andrea na Filipo, lakini Yesu tu anaanza kujibu moja kwa moja kwamba saa yake tayari imefika, inabidi kweli atukuzwe. Na atatukuzwa vipi? Kwamba kwa njia ya kifo. Kumbe tunaona kwamba Yesu anataka akazie juu ya saa anayoiendea ambayo ni ya mateso na kifo. Kwa hiyo kumbe, ndugu zangu, hapa sasa hivi tunapokuelekea kwenye juma hili la tano, tunaona kwamba Yesu anataka kusisitiza juu ya maana hasa ya kifo. Na ndio maana utaona baada ya majuma haya yaliyobakia mawili, tukiingia kwenye hilo juma la tano, tukiingia hata kwenye hilo juma kuu, tunafanya hata ishara ya kufunika ile misalaba, tunaifunika kwa nguo, kuonyesha kwamba Yesu naye haonekani sasa wazi, anaanza pengine kujificha. Ishara ya kwamba naye hili jambo analichukulia kiupekee kabisa. Na ndio maana hata katika Injili tuliyosoma hapa tunaona hata yeye mwenyewe anakuwa na woga. Kwa hiyo swala la kifo kwa kweli hata Yesu mwenyewe kama binadamu lilimtisha, na ndio maana hata kanisa linachukua hiki kipindi cha majuma haya mawili kuonyesha kabisa kwamba watu watafakari kwa kina. Badala ya kuwepo na misalaba watu wanaona nini, na misalaba ile inafunikwa, na kwenye baadhi ya makanisa kabisa hata misalaba huwa inaondolewa kabisa. Lengo ni watu sasa waweze kutafakari fumbo la kifo na ufufuko kutoka katika mioyo yao. Kwa hiyo Yesu anapunguza hadhira, lakini anataka ujumbe wake sasa uweze kueleweka bayana kabisa kwamba kipindi hiki cha majuma mawili yaliyobakia, hili juma la tano na pengine juma kuu litakalokuja, hadhira yake ielewe kiini cha mafundisho yake kwamba ilikuwa ni kujitoa sadaka kwa njia ya kifo, na kutokana na kifo hicho watu waweze kuona kwamba sio kupoteza maisha, bali ni watu waweze kuokoka na kwenda mbinguni.
Asante baba. Pia nimesikia baba, kwenye Injili kuna sehemu inasema pia mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Hivi huyu ni nani?
Kwa kweli yamekuwepo mafundisho kadha wa kadha kwamba pengine mkuu wa ulimwengu huu anayezungumziwa hapa kwamba pengine ni shetani. Lakini ukisikia kulingana na Injili yetu ambavyo tumeisikiliza, inaonyesha Yesu alikuwa yeye mwenyewe si tu alikuwa anaogopa kifo kama mwanadamu, lakini pia inaonekana kabisa wazi swala la kifo lilikuwa limewashinda watu wote, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mtu akifa ndio mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo kwa mwanadamu adui yake mkubwa alikuwa ni kifo. Na ni kweli unaweza ukaona hata maisha ya sasa hivi kwa kweli kifo kinaleta usawa. Walio matajiri, walio maskini, watoto, watu wazima, wote tunakufa kwa namna moja, si ndio? Na makaburi, uzuri kabisa pia makaburi yote tunafanana tunapozikwa katika makaburi yetu. Kwa hiyo kifo kinaonyesha kwamba kwa nini kinakuwa hakina namna ya kuweza kushindwa. Kwa hiyo Yesu anaambia sasa, mimi yule mkuu wa ulimwengu huu, kifo ambacho nyie kimewashinda na pengine kimewaogofya, kinawatisha, mimi ninaenda kukishinda. Na hii nikienda kukishinda sasa, unakuwa ni mfano wa watu wote kwamba kumbe na ninyi mkitumia fursa vizuri hii ya dhana ya kifo, mkaandaa maisha yenu vizuri pasipo kukiogopa, mtakishinda na mtaweza kuingia mbinguni. Kwa hiyo mkuu wa ulimwengu huu anayezungumziwa hapa sio shetani. Yeye Yesu aweza akawepo duniani hapa na mkuu wake tena akawa shetani, hapana. Lakini dhana ya kifo ilikuwa imeshakuwa kubwa na watu walikuwa wanafikiria ndio mwisho wao. Kwa hiyo Yesu anataka kuleta maana nyingine ya kifo kwamba tutakufa ndio, lakini tukisha kufa ndugu zangu, kuna maisha mengine makubwa ambayo tutapata. Na ndio maana yeye mwenyewe anasema mjipe moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Kwamba kuna huu ulimwengu nimeshaushinda mimi. Haya mambo ya kifo yote nimeshayashinda. Na anaenda kuyadhihirisha hayo sasa katika kipindi cha Juma Kuu hili ambalo tutaliendelea baada ya juma hili la tano la Kwaresima, tutaingia kwenye Juma Kuu ambapo kweli tunaona wazi kabisa Yesu anashinda kifo. Kwa hiyo kumbe alikuwa anawakumbusha wasikilizaji wake kwamba jamani, ni kweli kifo kimekuwepo, na mimi na yeye kama binadamu tunaona kwamba anachukua tahadhari za jinsi mwanadamu akiambiwa kifo na yeye atachukua tahadhari. Anaanza sehemu muda mwingine kujificha. Inaonyesha kabisa na yeye alikuwa anaogopa kwa sababu hakuonekana sehemu ya wazi. Hakusema tu kwa vile mimi ni Mungu, ninataka tu mniue, njooni mniue. Hapana. Anaanza naye kujificha kutumia mbinu ambazo mimi na wewe tukiambiwa kwamba fulani wewe atakuua, uweze ukasema niue tu, hapana, na wewe utajitetea, si ndio?
Ndio.
Na Yesu naye alianza kutumia hizo mbinu, ndio maana tunafunika misalaba yetu kuonyesha kwamba kipindi tunachoingia sasa ni kipindi ndio cha Kwaresima, lakini kiko zaidi serious. Kwa hiyo kila mmoja kuingia katika roho yake, kutafakari kwa umakini zaidi na kuona kwamba yeye mwenyewe anaweza kuitumia hiyo fursa kuweza kujipatia neema na kushinda vitu vinavyomkwaza katika maisha yake, kushinda vishawishi, kushinda maisha yake ya dhambi, na baadaye sasa akifa aweze kuingia wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mwishoni tu tuseme nini? Kwamba katika kipindi hiki, hili juma la tano la kipindi cha Kwaresima, tunaalikwa ndio kwamba kweli ujumbe unatuhusu sisi. Hawa Filipo na Andrea wanatuwakilisha sisi, kwamba na sisi ni sehemu ya hawa mitume. Tunao wajibu wa kushinda na sisi hiyo dhana ya kifo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alishinda. Tutaishinda vipi? Kwa kuambatana na yule ambaye ni mshindi. Kama unataka kushinda, lazima pia uambatane na yule mshindi ambaye ni nani sasa? Bwana wetu Yesu Kristo. Tukimuiga yeye kwa namna ambavyo alipokea kifo akakubali, na tunapokuwa tunafuata yote yaliyotokea kwenye njia ya msalaba mle, alivyokuwa anaenda, wengine anawajibu kwa upole, wengine anawaelekeza, wakina mama anawaambia msilie, vumilieni, jilieni nafsi zenu. Sasa tukiyafuata yote hayo ya kipindi cha msalaba, hayo ya njia ya msalaba, tukiyafuata yote kwa umakini, tutakuwa kweli mwisho mwishoni baada ya maisha yetu tunaingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo tunapewa hili somo liweze kutuandaa kuingia vizuri kwenye kipindi cha Juma Kuu vizuri zaidi, na tukiwa tumejiandaa, na huku tukijua kwamba maisha yetu binadamu ndio tutakufa, lakini tayari tunaye mshindi hapa ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tuzidi kumuomba, tuzidi kumtumainia yeye. Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji wa kipindi cha Tafakari Nasi, leo tena tulikuwa na Father, ametufundisha vitu vingi sana juu ya juma hili la tano la Kwaresma, mwaka B wa kanisa. Karibuni tena kwenye kipindi kijacho cha Tafakari Nasi.